Hadi sasa hivi ni kama wiki moja hivi tayari imepita na ndoa ya Hamisa Mobeto kwa bahati nzuri ilisha salama, lakini huko nyuma wa Tanzania walikuwa wanajiuliza maswali mbalimbali kwamba je, ndoa hii itadumu kwa muda gani na vitu kama hivyo, kwa sababu kuna baadhi ya watu walihisi kwamba hii ndoa ni kiki na mambo kama hayo. Lakini of course kama ulitazama vizuri picha na video mbalimbali za Hamisa, namna ambavyo alikuwa na furaha na jinsi alivyolia pale, ni wazi kabisa kwamba kweli Hamisa amempenda Aziz Ki kwa moyo wote na pengine ndoa yao itaweza kudumu kwa muda mrefu sana. Lakini baada ya wiki moja tu kuna mapya mazito kabisa ambayo yameanza kuibuka na watu wengi wanasema kumbe hii ndo tabia ya Aziz Ki. Watu wengi wanasema ukimwona Kobe ameinama ujue anatunga sheria. Hilo ndo jambo ambalo linaongelewa sana, lakini pia watu wengi wanasema kwamba ogopa mwanaume mpole. Sasa bana, kuna siri ambayo imeanza kufichuka taratibu kabisa kutokana na tabia za Aziz Ki na sijajua Hamisa atajisikiaje. Inasemekana kwamba Aziz Ki kabla hajafunga ndoa na Hamisa Mobeto alikuwa ni mtu ambaye anatumia wanawake wengi sana message huko DM na vitu kama hivyo. Sasa kuna huyu mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Alice Muro, na huyu dada anatumia Instagram kwa hilo jina pia. Utaona ni mrembo, ana shepu nzuri kabisa na kwa namna fulani ni kama anaendana shepu na Hamisa Mobeto. Sasa bana, inasemekana kwamba kuna kipindi ambacho kilikuwa 2022 hapo Aziz Ki alikuwa anamtumia huyu dada message na vitu kama hivyo. Alimtumia hii hapa message akamwambia kwamba unaendeleaje, ni mzima huko na vitu kama hivyo. Sasa huyu dada juzi hapa ameonyesha namna ambavyo alipokea hii message ya Aziz Ki, lakini hakuweza kuijibu kwa sababu pengine alimpotezea na akamchukulia easy tu. Lakini huyo huyo Aziz Ki leo hii amepata bahati ya kufunga ndoa na Hamisa Mobeto. Sasa huyu dada anajilaumu, anasema pengine angemjibu na yeye leo hii angekuwa mke wa Aziz Ki. Sasa watu wengi wanasema kwa tabia ya Aziz Ki na jinsi ambavyo inaonekana ni mtu ambaye anapenda wanawake wa aina fulani, watu wengi wanasema kwamba pengine Aziz Ki hajatulia na ataweza kumsumbua Hamisa Mobeto kwenye ndoa, kwa sababu ukiona mwanaume ana tabia ya kuwatumia watu mbalimbali DM na vitu kama hivyo kwa Instagram, Snapchat, ujue kabisa kwamba huyu mwanaume anaweza akawa hajatulia na anaweza akawa tatizo. Bana, mimi na wewe tukutane hapo chini na utaniambia una maoni gani na una mawazo gani kwa Hamisa, kwa sababu watu wengi wanasema pengine Hamisa anaweza akawa ameingia mkenge kwenye hii ndoa ya Aziz Ki, na tabia ya Aziz Ki inawezekana kuwa ni mtu ambaye anatumia wanawake wengi sana message huko Instagram na vitu kama hivyo, na baadaye anajibiwa na baadaye wanakutana, wanaanzisha mahusiano, mambo yanakuwa hivyo. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji anaitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali.